Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Makabila, mambo vipi?
Kama kawa niambie mzee.
Shwari kama kawa.
Nganganga.
Vyeni vingi.
Ndio kawaida yetu hiyo kuweka, tunasema tunaweka.
Wanasema sema Musa ukizoom hivi kama ana love bite mwanangu.
Kweli mwanangu, kweli kweli kweli.
Shemeji nani?
Da, wewe acha tu mwanangu. Nategemea anayejipendekeza ndio huyo huyo.
Na hii nani kafanya hii?
Haifichiki mzee. Sema umeanzia hapa sasa. Vipi kishangu? Niambie.
Tuendelee. Nani amefanya hii kitu?
Mwanangu, hebu turuke kidogo twende kwenye maswali mengine kwanza.
So officially tunaye shemeji.
Shemeji yupo na siku si nyingi mtamjua.
Noma sana. Mziki wa Singeli umeonekana kama umepotea this time. Nini tatizo mwanangu?
Singeli haijapotea, ila tu naweza kusema imepunguza kasi kwa namna moja nyingine, kwa sababu Singeli tulivyokuwa tunaanza ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi Singeli imekuwa kidogo kasi yake ndogo, na yote inatokana na sisi wenyewe kwamba kila mtu anafanya harakati zake kivyake. Ya, lakini kama mimi nikaa na Sholo Mwamba na Man FOngo Msaga, tukasema bwana kila mtu awe na msanii wake. Sisi kwa haraka haraka tunaoiti tunaweza tukasema tuko watano wanne. Kwa hiyo kama watano kila mtu akiwa na msanii wake tunakuwa 10. Kwa hiyo tunapokuwa wengi ndo nguvu inavyozidi kuwa kubwa.
Huu mziki ulikuwa unachukuliwa kama ni mziki wa upepo hivi kwamba utakuja one day kupotea, and huenda kilichokuwa kikitabiriwa ndo kitu ambacho kinaonekana sasa hivi. So far mmefanya juhudi gani kuendelea kuweka kwenye maisha?
Kama mimi kwa upande wangu nazidi kuupigania kwa sababu muziki ndo maisha yangu, sawa, na ndo kila kitu nafanya kupitia muziki. Kwa hiyo Dulla kama Dulla naupigania muziki huu kwa nafasi yangu, na niwaahidi tu mashabiki wangu wanaopenda Singeli na wanaompenda Dulla kwamba Singeli ipo na itaendelea kuwepo.
Okay. Juzi kati kulikuwa kuna show Da Live. Nikawa nasikiliza mistari yako mingi, ni kama mistari fulani hivi unawaponda sana wanao mwanangu. Hii ni kwa nini?
Hamna, kuna ngoma inaitwa Pacha Wangu. Ile ngoma niliimba kwa sababu nilihisi tu siwezi kufanisha na yote katika Singeli. Kwa hiyo nikasema natafuta pacha wangu, nipande naye kwenye show zangu, natafuta pacha wangu aje kuimba ngoma zangu. Ile niliimba vile kama tu kuchangamsha tu game na nini. Kweli nimewaponda wote wengi mule. Kasoro Msaga Sumu tu. Na sio kama labda niliwaponda ndio vinao, hapana. Kwa sababu ile ngoma nimemaliza tu kuimba nilimtumia Sholo Mwamba. Sholo Mwamba akaisikiliza, ngoma kali. Man FOngo nenga mtumia akasema, mwanangu ngoma kali. Kwa hiyo ni hivyo yani. Sisi ndio watu ambao tuna umoja, yani tuna ukaribu, sema tu labda yani kuna baadhi ya vitu vingi vya msingi ambavyo hatukutani tukavifanya. Ndio maana kuna hata Singeli unakuta ina nini? Inapoteza kasi yake. Lakini ingelikuwa Sholo akitoa ngoma ananitumia mimi nasikiliza na mshauri, au mimi ningetoa nyimbo namtumia Man FOngo, ingekuwa kidogo fresh. Yani kuna vitu visingetokea. Lakini kwa sasa hivi ngoma zinatoka nyingi za Singeli ambazo zinazoiti chache. Wasanii wako wengi wa Singeli wanaoiti wachache. Hiyo inatokana kwamba kila mtu hataki kuwa karibu na mwenzake.
Hao jamaa wana mashabiki. Haijakuletea negative comments kwa mashabiki wake?
Hapana, hapana, mimi sidhani kwa sababu sijaimba vile kwamba namchukia mtu ambaye nimemuimba mule, ila nimeimba tu kwamba nimeona tu kwamba mashabiki nikifanya hivyo watapenda, na nashukuru Mungu nyimbo zimeenda, ile na hii kuingizwa nilotoa juzi pia nayo imepokelewa. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wangu.
Kwenye ngoma ya Diamond Pamela, kuna mstari wake anasema kwamba vurugu kama show za Man FOngo. Watu wengi wamekuwa wamechukulia ule mstari kwamba labda kwenye masuala ya Singeli Man FOngo peke yake ndo waga anafanya zile shows zilizonyooka sana. Kwako wewe umeichukuliaje hii?
Mimi nimeshukulia kama katafuta vina, kwa sababu siku zote unavyoimba usiye bwana. Ehe, nikisema labda nimeona ugali unaliwa na hali. Umeona hivyoendana? Kisha sema nimeona ugali unaliwa na Juma, si sawa. Kwa hiyo mimi ninavyoona Nasibu alitafuta tu vina, ila kama ataleta ngoma nyingine Makabila takata weka.
Noma sana. So far una track yoyote mpya, project yoyote inayokuja?
Ya project ninayo, na project yangu inaitwa Namtaka Mwanangu, nimefanya na Snura. Siku si nyingi nahitaji ku release na watu waweze kuipata.
Okay. Lakini pia mziki wa Singeli unaonekana kama video zenu mnazifanya sana Uswahilini mwanangu. Huenda hii ndio sababu ya mziki wenu kuto kusogea mbele maybe.
Hapana, hapana. Yaani katika vitu ambavyo vinatupa pointi wa Tanzania ni kufanya mziki katika mazingira yetu yale halisi. Sawa? Yaani katika mazingira halisi. Hata mimi kuingizwa ile nimeifanya kishua na nini, si unajua vyeni vingi kama mwenyewe unavyoona. Lakini mwisho wa siku sawa ni nzuri, lakini ili kitu kiwe kizuri zaidi Sawa, lazima vile vitu viwepo. Yaani unapofanya ngoma alafu ukafanya video ikaonyesha uhalisia wa maisha ya nyumbani, sawa, ile vinakupa wewe point na ndio ngoma inakuwa kali. Kikubwa tu ni quality. Unajua video uzuri wake, cha kwanza kabisa unaangalia quality. Quality ikiwa nzuri basi, lakini sio lazima na mazingira. Sitaki kuamini kama Uswahilini kunafanya video mbaya, hapana, kwa sababu Singeli ni muziki wa Uswahilini.
Okay.
Kwa hiyo sio lazima Singeli itashtua Uswahilini.
Noma sana. Ulikuwa una trend kwa kudate na Husna Sajent. Mahusiano yenu yanaendelea, mmeachana au ndio yeye ameleta love bite hiyo?
Dai mwanangu wewe, sikia. Kweli ni kweli unachokisema, lakini nikakaa, kuna vitu vilitokea vingi vingi na Husna nikaachana naye. Lakini kwa sasa hivi niko mwenyewe kwanza, kwa sababu nafanya kwanza kazi zangu na nini. Lakini nikijirudisha tena kwenye mahusiano ya mtu ambaye nahisi kabisa huyu anafaa kuwa permanent na kumweka wazi, nitafanya hivyo, lakini kwa muda huu siwezi kufanya hivyo.
Sijakuelewa hapo. Ulisema mwanzo yupo na soon utamtambulisha. This time unaambia uko single.
Yupo. Sawa, yupo, lakini bado kuna vitu naviangalia. Nikihisi kweli anastahili kweli kuwa pale ninapotaka mimi, nitamtambulisha na atamjua, kwa sababu mimi sio muuni mwenzako bwana.
Kwenye 100% mimi nampa 60 kama aliweza kulazimisha uje na love bite kwenye show mwanangu, noma sana.
Hamna, kuna vitu vinatokea afu na kwa hujui, unajua hata wewe ishawahi kutokea hivi vitu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.